Pale ulipo rafiki, napenda nikukaribishe katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia kama ungependa kuyapata kwa njia ya video, yanapatikana katika channel yetu inaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia subscribe, usisahau pia kubonyeza kengele, na utakapoangalia video yoyote ile usisahau kulike pamoja na kushare. Kama pia ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tuna podcast zetu, kuna Google, tuko kwenye Google Podcast, Apple Podcast na kwenye Spotify. Andika tu Mwalimu Huruma Gadi alafu subscribe, na utakutana na mafundisho yote kabisa ya ambayo tumeyafundisha ya huko nyuma na haya yanayoendelea. Lakini pia tuna uwezo wa kutumia mafundisho ya katika WhatsApp yako ama Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukaomba kuunganishwa. Tuma tu ujumbe sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Tunaendelea na somo letu la uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia, na leo tunaingia katika mlango ule wa pili, Wagalatia mlango wa pili. Lakini kabla ya kufika mbali tu nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku ili kuweza kujua kweli ya Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza, lakini zaidi ya yote ni kushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukijituma na kuhakikisha kwamba unakwenda kufundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni sehemu ya muhimu sana katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo endelea kukaza buti. Na mwisho nitoe shukrani za pekee kabisa kwako wewe ambaye umeamua kumheshimu Mungu kwa mali yako, kumheshimu Mungu kwa mapato yako, na kuhakikisha kwamba kila mwezi umekuwa ukichangia gharama za injili kwa njia ya redio, kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio inawafikia watu wengi. Hakika umeonyesha jinsi ambavyo unampenda Mungu, jinsi ambavyo unampenda Kristo, jinsi ambavyo unawapenda wanadamu walioumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Asante pia kwa vile ambavyo umechukua hatua ya ujasiri kabisa na kuamua kuvunja roho ya uchoyo na kutembea katika roho ya ukarimu. Nasema asante sana, asante kwa ajili ya maisha ambayo yanabadilika. Hakika kila mara watu wanapomshukuru Mungu kwa kile ambacho amekisikia kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi najua pia sifa hizo Mungu anajua kwamba wewe umewezesha ili yeye kupata utukufu. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi twende Wagalatia mlango wa pili. Na kama ukuweza kusikiliza wakati nachambua mlango wa kwanza kwa maana ya mafundisho ya wiki iliyopita, basi ama sehemu iliyopita, sehemu A tunaita, basi fanya hivyo. Lakini nikumbushe tu haraka haraka alafu tuendelee kwamba barua ya Paulo kwa Wagalatia, Paulo anajaribu kuzungumzia mambo kama manne hivi yaliyo muhimu. Jambo la kwanza anazungumza kwamba haki inapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo na wala sio kutegemea Torati, sheria au amri kumi. Na jambo la pili ambalo analizungumza ni kwamba watu wa mataifa ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, kwamba wanaingia katika agano la Abraham na Mungu kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo. Na tatu, kwamba watu wote basi wanapata fursa ya kuwa wana wa Mungu, ama mtu anapata fursa ya kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo. Na mwisho anatufundisha na kutuonyesha namna ambavyo sasa tunaweza tukaishi hayo maisha ya haki ya kuwa mwana ambaye amerithi agano ambalo Mungu alifanya na Abraham kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na haya mambo nimesema tutaangalia kadri tunavyoenda. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye mlango wa pili, Wagalatia mlango wa pili. Kumbuka nilikwambia kwamba uvumi ulikuwa umetembea kuhusu Paulo, kwamba Paulo alikwenda akakaa chini ya Petro na Yakobo kwa muda mchache, alafu akafundishwa. Kwa hiyo injili anayohubiri ama chochote anajaribu kufundisha ni kwa sababu kimetoka kwa Petro na Yakobo. Lakini Paulo anaendelea kujenga hoja. Tunapoanza mstari wa kwanza, kumbuka tuliona alienda kwa muda wa siku kama 15, alafu akakaa na Petro na Yakobo. Baada ya hapo akaondoka. Kwa hiyo anaendelea na story kuelezea mlango wa pili mstari wa kwanza. Paulo anasema hivi: kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile niliyohubirio katika mataifa, lakini kwa faraga kwa hao walio wenye sifa. Isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba baada ya miaka 14 akarudi tena kwenda kwa vigogo wa injili. Akaenda kuwaeleza na kuwafunulia, amini kuwashirikisha kile ambacho alifunuliwa kuhusu injili anayohubiri. Kumbuka tuliona injili anayohubiri ni nini? Alikuwa anazungumza habari za Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini pia alikuwa anazungumza habari za ufalme wa Mungu. Alikuwa anazungumza pia habari za neema ya Mungu. Kumbuka nilikwambia kwamba kupitia imani yako kwa Yesu Kristo basi unaweza kupata hii neema ambayo hii neema inakuwezesha wewe kuingia katika ufalme wa Mungu ama kuruhusu ufalme wa Mungu uwe ndani mwako. Kwa hiyo Paulo anakwenda baada ya miaka 14 kwa Petro na vigogo wengine kuwaeleza kitu ambacho alifunuliwa, jinsi ambavyo alitokea na Yesu Kristo, kwenda kuwashirikisha. Lakini anasema alipokwenda kuwashirikisha injili yake, alikwenda akazungumza nao kwa faragha. Ili nini? Anasema angalia kitu hichi, anasema nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure. Si kuna watu wengine, okay, niseme hivi, na hasa wale wanaanza kujifunza mafundisho ya neema, wanaanza kujua kweli ya Kristo. Wakati mwingine of course tunataka kila mtu ajue, hiyo ni njema kabisa, na tunataka tumwambie kila mtu kile ambacho Roho ametufunulia. Lakini kuna watu wengine ukutana nao ni wabishi kuliko, yani tazama amekula chumvi, yani ni wabishi kweli kweli yani. Kwa hiyo wakati mwingine ninachofanya, na kushakutana na wapendwa wengine wanazungumza, wanapiga torati kwa kwenda mbele, wanazungumza pasipo maarifa, lakini wakati mwingine huwa wanakaa kimya, sizungumzi chochote, na wasikiliza na tabasamu tu, wanaongea wanafyatuka kweli kweli yani. Baada ya hapo tunapiga story nyingine, basi tunaagana tunaondoka. Huna sababu ya kubishana, huna sababu ya kuongea na mtu ambaye hataki kupokea, mtu ambaye hajajifunza. Labda niseme hivi, kama mtu hana swali hawezi kuliona jibu. You see, kama hauna swali huwezi ukaona jibu. Ili uweze kuona jibu ni lazima uwe na swali. Wengi mnanisikiliza sasa hivi, either mko kwenye WhatsApp ama mko kwenye redio, mnanisikiliza kila siku. Sababu ambayo imefanya mnisikilize ni kwa sababu mlikuwa mna maswali, na mlivyosikiliza wakati tunazungumza, tunasoma maandiko, mkaanza kuona majibu. Lakini kuna watu ambao wananisikiliza na wengine wanazima redio, na wengine wanatoka kwenye grupu wanasema uongo, nabii wa uongo, wakozima, kwa sababu hawana maswali. Hawa ni Wakristo ambao hawajiulizi maswali. Hawajiulizi kwa nini naamini hivi, hawaulizi kwa nini nimeambiwa hivi. Na kwa maana hiyo hawa ukijaribu kuwashirikisha, maana yake ni kwamba unatwanga maji kwenye kinu. Hawa ndio ambao Bwana Yesu alisema usitupe lulu kwenye nguruwe. Maana yake ni kwamba hiyo lulu wataikanyaga na wewe mwenyewe watageuka wakurarue. Na ndicho ambacho Paulo anajaribu kueleza hapa, kwamba alikwenda kwa watu wenye sifa ili juhudi zake zisije zikawe sifuri, asije akawa amepiga mbio bure. Sio kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo ndio maana huwa sishangai nikiona labda kwenye group mtu ana left ama mtu anadai ana maoni mengi tu. Hao watu wapo. Kwa hiyo siku zote kuwa mwerevu, kuwa mjanja kama nyoka kama Bwana Yesu alivyosema, lakini mpole kama ua. Tafuta watu, sio kila mtu unamshirikisha, tafuta mtu ambaye yuko tayari kusikia. Okay. Unasema nitajuaje? Roho atakuongoza. Tuko mstari wa 3. Anasema lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani ama Mgiriki, hakulazimishwa kutahiriwa. Sasa kumbuka, Waisraeli ama Wayahudi walikuwa wana tohara, ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba wao wako kwenye agano na Mungu, kwamba baba yao Abrahamu alivyoingia agano na Mungu, aliambiwa atahiriwe. Na Israeli walipokuja kuthibitisha, okay, niende taratibu. Kwenye Mwanzo 15 Abrahamu aliingia agano na Mungu kwa niaba ya Israeli. Kwenye Mwanzo 17 Abrahamu akaingia agano na Mungu kwa niaba ya Kristo. Na wakati anaingia agano na Mungu kwa niaba ya Kristo, Abrahamu akaambiwa ni lazima atahiriwe yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake. Kwa Israeli wanapokuja kulithibitisha lile agano katika Kutoka mlango wa 24, agano la Mwanzo 15, Sehemu ya maelekezo ambayo Mungu aliwapa ilikuwa ni kwamba lazima wafanye tohara kwa wanaume, ikiwa ni ishara ya kuingia kwenye agano. Na kwa maana hiyo kwa Wayahudi swala la tohara ya wanaume ilikuwa ni la muhimu mno, kwamba uwezi ukasema wewe ni Myahudi kama haujatahiriwa. Sasa sikiliza, hakuna tohara ya wanawake. Naona wengine kengele zinaanza kukimbia kichwani, hakuna hiyo kitu. Biblia inaonyesha ni tohara ni kwa wanaume tu. Kwa hao wote wanaofanya tohara ya wanawake, vichwa vyao vinabidi vikapimwe, aka mirembe. Hawana akili timamu. Tohara ni kwa ajili ya wanaume kwa wakati huo, na hata leo hii tohara inafanyika kwa wanaume. In fact wala sitaki kuongea sana, lakini unafahamu mimi nilisoma Uganda. Na Uganda walikuwa na changamoto ya ukimwi sana. Na tatizo kubwa lililokuwa linachangiwa ni kwa sababu wanaume hawatahiriwi. Tuyaache hayo, tuendelee. Najua gumzo. Rudi huku, usiende kwenye gumzo. Tuko mlango wa nani, mstari wa 3. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani, ambao hata sasa hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nami. Kwa hiyo anasema kuna wapelelezi walitumwa, wakaingizwa katikati ya kundi ili wapeleleze uhuru waliokuwa nao ndugu katika Kristo. Ili nini? Ili wawaingize katika utumwa. Ngoja nikwambie, nimeshaona hii kwa mfano Arusha. Kuna wakati nilianza kufanya seminar kwa mara ya kwanza, nilianza kufanya seminar Arusha mwaka 2016. Na walikuwa wanakuja watu mbalimbali, na baadhi ya watu wakaja kutoka kwenye makanisa mengine, wametumwa na viongozi wao kuja kupeleleza. Na kwa bahati mbaya hawa wapendwa waliporudi kwa viongozi wao hawajapeleka taarifa ya ukweli, wakaanza kupeleka taarifa ya uongo. Na hii ndio tatizo pia kwa watumishi na wachungaji na maaskofu na mitume na manabii, ambao badala ya kumsikiliza Roho wa Mungu, badala ya kuruhusu kuongozwa na Roho wa Mungu na neno, mnaongozwa na majungu. Na ndio maana wengi wenu mna changamoto za maisha, mna changamoto za afya. Ruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Kama Mungu anaona hicho kitu ni muhimu wewe ukijue kuhusu fulani, Mungu mwenyewe atakwambia. Huna haja ya kwenda kuletewa umbea na mtu mwingine. Kwa hiyo na hawa watu wakatumwa, wakaja wakaingia katikati ya kina Paulo ili kuchunguza, ili waende wakaanze kusambaza maneno, ili wakaanze kusema nge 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 nge. Na Paulo anasema hatukuwapa fursa hata saa moja, hatukuwapa hiyo nafasi hata dakika moja, kwa lugha ya leo kutumia kuzungumza. Alafu anaendelea anasema kwa nini? Ili injili isije kazuiliwe. Mstari wa 6 anasema lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo, kwa maana ya mitume, walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu, kwamba wanacheo hawana cheo. Anasema Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Tafsiri mbovu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba Mungu hana upendeleo, kwamba Mungu haangalii sura, ndio lugha ambayo tunaitumia leo hii, kwamba Mungu haangalii sura, hafanyi maamuzi kwa kuangalia sura. Anasema nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu. Kwa hiyo Paulo anapinga, anasema wakina Petro na wakina Yakobo na Yohana hakuna lolote waliloniongezea. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kutuambia anapoanza barua yake, injili yake ameipata kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Injili yake ameipata kutoka kwa Mungu straight, hajaipata kutoka kwa wanadamu. Kwa hiyo anasema hiyo idea kwamba Petro na Yakobo na Yohana ameniongezea kitu sio. Na hapa inakufundisha kitu. Sasa niseme kwa uangalifu mkubwa. Kuna dhana ambayo imeendelea sasa hivi kwamba wanasema wewe ni mtoto wa nani? Lazima uwe mtoto wa mtume na nabii fulani, mtoto wa mchungaji fulani. Sina shida kutumia lugha kwamba watu wamewazaa katika Kristo, lakini kinachokera ni kusababisha wengine kuingia kwenye utumwa. Ukiwa mtumishi leo wanakuuliza babako wa kiroho ni nani? Yesu. Lazima kuna mtu atakiwa amekulelea kiroho. Kuna watu wengine Mungu amewaita hawajawahi kuitwa kukaa chini ya mtu. Na kuna wengine ambao Mungu amewaita lazima wakae chini ya mtu. Nakumbuka wakati mimi naanza huduma, jinsi ambavyo nilikuwa na kiu na shauku ya kukaa chini ya mtu. Nakumbuka jinsi ambavyo nilihangaika kutafuta mtu kukaa chini yake. Nakumbuka jinsi ambavyo nilienda kwenye maombi seriously kabisa, nikaanza kulumbana na Mungu. Nikamwambia Mungu, kila mtu anatakiwa awe na baba wa kiroho. Kama kwenye utumishi ili aweze, lazima awe na baba yake wa kiroho aweze kupiga hatua.
Mungu akaniuliza swali, baba wa kiroho wa Musa alikuwa nani? Nikatafakari nikaambia, baba wa kiroho wa Musa alikuwa nani? Nikasema Musa alikuwa na baba wa kiroho. Akasema ndivyo ilivyo, kuna watumishi wengine hawana baba wa kiroho. Period. Sasa kama hutaki ukikutana na Mungu nenda mwambie. Ndivyo ilivyo. Kwa na Paulo naye hakuwa na baba wa kiroho. Katokewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu kampa maelekezo ya kazi, ameenda amekaa Mlima Sinai miaka 3, ameelekezwa. Baada ya kutoka hapo ameshuka ameanza kupiga kazi. Haina maana alikuwa achanganyiki na watumishi wengine. Haina maana alikuwa apokee ushauri kutoka kwa watumishi wengine, no. Lakini chanzo cha yeye kuingia kwenye huduma haikuwa mwanadamu, ilikuwa ni Mungu straight. Okay, tuyaache hayo. Sasa na wewe sio ujue useme na mimi nimeitwa kukaa mwenyewe. Subiri mpaka Mungu akwambie, utaenda kukata shingo. Wakati wengine mnahitaji mwamvuli juu yenu. Mstari wa 7. Okay, anasema hivi. Bali kinyume cha hayo, ngoja labda nirudie mstari wa 6 tena tuende mstari wa 6. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu, Mungu haangalii sura, tafsiri yangu mwenyewe. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu. 7. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa, yani Petro na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo ndilo nalikuwa na bidii kulifanya. Kwa hiyo anaelezea, anasema Petro na Yohana na Yakobo, injili yao ilikuwa inapelekwa. Kumbuka ni injili hiyo ya Yesu Kristo. Kumbuka ni injili hiyo ya ufalme wa Mungu. Kumbuka ni injili hiyo ya neema. Ilikuwa inaelekezwa kwa watu waliotahiriwa, kwa lugha nyingine Wayahudi. Na Paulo anasema injili mimi nimetumwa kwenda kwa watu wa mataifa. Sasa nafahamu huko nyuma kuna mtumishi alifundisha kuna injili mbalimbali, kuna injili ya waliotahiriwa na injili ya wasiotahiriwa. Kuna kitu cha namna hiyo. Alipokuwa anazungumzia injili waliotahiriwa na wasiotahiriwa, maana alikuwa anazungumza kwamba nakwenda kwa watu wa mataifa na huyu anakwenda kwa watu ambao ni Wayahudi ama watu ambao sio wa mataifa. Ndicho kilikuwa kinazungumza. Haina maana kwamba Wayahudi walikuwa wanasikia injili Yesu tofauti na watu wa mataifa wanasikia Yesu mwingine, ama Wayahudi wanaelezewa kuhusu ufalme tofauti na ufalme ambao watu wa mataifa wanaelezewa. Sicho kinachozungumza. Anachojaribu kuzungumza tu ni kwamba mimi nimeitwa kwa ajili ya watu wa mataifa, Petro na wenzake wameitwa kwa ajili ya Wayahudi. Ndicho alichokuwa anajaribu kuzungumza hapa. Kwa hiyo futa hiyo dhana kwamba kuna injili tofauti tofauti, kuna injili ya waliotahiriwa na injili wasiotahiriwa. Sicho alichokuwa anajaribu kumaanisha. Alichokuwa anajaribu kumaanisha ni kwamba nani ameitwa kwenda kuwahudumia wakina nani. Kama vile ambavyo leo hii mtu angeweza kusema kwamba mimi nimeitwa kwenda kuwa mtumishi India, ama kuna wengine wa mishonari wamekuja Tanzania, ama wengine wameenda Kenya, wengine wameenda Rwanda, wengine wameenda Burundi. Si ameitwa kwa ajili ya lile taifa. Ndicho ambacho kinazungumzwa hapa. Lakini message, ujumbe ni ule ule. Injili siku zote inamhusu Yesu Kristo, inahusu ufalme wa Mungu na inahusu neema ya Mungu. Okay. Tunaenda mstari ule wa 11. Wagalatia 2:11. Lakini Kefa, yani Petro, alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akijitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na nataka upige picha hii, uone roho ya dini ilivyo mbaya, uone mapokeo yalivyo mabaya, kwamba Petro ambaye anayejua neema, kumbuka kwenye Matendo ya Mitume 15 Petro aliongea kwa ujasiri kabisa, akasema watu wa mataifa wanatakaswa kwa imani, wanapata wokovu kwa neema. Na akasema kuwaambia washike torati ya Musa ni kuwekea kongwa shingoni mwao, ni kumjaribu Mungu. Leo hii amekaa na watu wa mataifa na Paulo wanakula pamoja. Sasa Wayahudi hawaruhusiwi kula na watu wasiokuwa wa mataifa. Ni kama vile leo hii, kwa mfano ambao ningeweza kukupa ukanielewa, ni kama vile leo hii Muislamu swafi ama Muislamu yoyote haruhusiwi kula mnyama aliyechinjwa na mtu ambaye sio Muislamu.
Ndio utaratibu uliokuwepo wakati ule, kwamba kama wewe ni Myahudi huruhusiwi kula na mtu ambaye sio Myahudi. Kwa kabla ya wapelelezi kutoka kwa Yakobo kuja Antiokia, Petro alikuwa anachanganyika na wakina Paulo, wanakula pamoja na watu wa mataifa, wanacheka, wanapiga injili. Walivyokuja hawa jamaa ambao wana roho ya dini na mapokeo, Petro anaogopa, Petro anajificha, Petro anajitenga kwa sababu anawaogopa wanadamu. Na haya ndio mambo ambayo Bwana Yesu alizungumza katika Yohana mlango wa 5. Nadhani kama mstari wa sikumbuki kama mstari wa 40, anasema mwawezaje kupokea utukufu unaotoka kwa Mungu wakati utukufu mnaotafuta ni kutoka kwa wanadamu? Kwa Petro, kumbuka ndiye nguzo ya kanisa. Kumbuka ndiye aliachiwa kanisa na Bwana Yesu. Anaogopa. Can you imagine? Yani yeye ndo kwa wakati ndo papa wa kwanza huyu. Papa anaogopa washirika, anaogopa si, roho ya dini ilivyo mbaya. Kama vile ambavyo tuna watu leo hii wanatusikiliza, wanajifunza, wanasikiliza mafundisho ya Kristo, kweli ya Kristo wanaijua, wakienda makanisani kwao wanapata shida, lakini na wengine wameacha hata hawaendi, wanakaa manyumbani kwao, lakini wanaogopa kwenda kwenye makanisa ambayo wanafundisha neema na kweli. Wanaogopa kwenda sehemu ambayo injili ya Kristo inahubiriwa. Ili nini? Anasema nisije nikaonekane na roho ya kutangatanga. Kwa hiyo uko tayari ukae kwenye utumwa kwa sababu tu roho ya dini imekudhibiti. Ngoja nikuulize swali, anayekufanya ushinde kwenda kushirikiana na watu wanaojua kweli ya Kristo, kushindwa kwenda kufanya ibada na unakaa nyumbani nini? Roho ya dini. Ndio roho ya dini ambayo ilimshika Petro hapa. Petro anaogopa watu na Paulo akamtolea uvivu. Paulo anasema nikashindana naye uso kwa uso kwa sababu anaogopa wale waliotahiriwa Wayahudi. 13. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Sasa nikuulize, wewe ambaye umejua kweli ya Kristo, wewe ambaye unaisikiliza kila siku, je, umeshaamua kuwa jasiri na kusimamia kweli ya Kristo na kuihubiri injili na kutia msimamo kwa sababu umepewa uthibitisho wa maandiko, ama na wewe ni mnafiki kama alivyokuwa Petro, kama alivyokuwa Barnabas? Je, bado una unafiki wa kujificha nyumbani kwako? Ama je, ama kinachokuzuia ni cheo cha kanisani kwenu? Kwamba unafahamu kabisa umekaa, mafundisho unayapata si sahihi, sio kweli ya Kristo, na wewe mwenyewe umeshuhudiwa hivyo, na wewe mwenyewe umepita kwenye maandiko umeona hivyo, lakini unaogopa tu kutoka kwa sababu ya roho ya dini imekushika. Na kwa maana umeamua kuwa mnafiki. Hao uliokaa nao huwaungi mkono, unawapinga, lakini pia kutoka hutaki kutoka. Na labda kutoka kwako wewe na kusimamia kweli waziwazi kunasababisha na wengine ambao wangepona kupitia wewe wanazidi kuangamia kwa sababu ya unafiki ulionao. Ungekutana na Paulo leo hii angekupinga. Tabasamu tu mwenzangu. Kwa haya ndio alikuwa anaendelea. Kwa hiyo anasema nikawapinga kwa sababu anasema Barnaba naye akachukuliwa na unafiki wao. 14. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa, yani Petro, mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Kwa anasema nilimchapa nikamweleza wazi live bila chenga mbele ya watu wote kwamba wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu unashindwa kusimama kwenye kweli ya Injili. Na kuna wengine mnanisikiliza leo hii, kweli mnaijua, mmeshindwa kusimama kwenye kweli ya Injili. Mnadangadanga, mnaogopa kusimama. Mnaogopa wanadamu kuliko, yani mnaheshimu wanadamu kuliko kumheshimu Yesu. Mnaheshimu roho ya dini na mapokeo kuliko kumheshimu Mungu na kweli yake. Na unajua kabisa ndani mwako umeshuhudiwa, umeelezwa kabisa na Mungu uchukue hatua, umeambiwa nenda kamwambie, umeambiwa tangaza msimamo, unaogopa, unaheshimu wanadamu kuliko kumheshimu Yesu Kristo na kuliko kumheshimu Mungu. Na ngoja nikupe habari njema. Mwisho wa siku utasimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo, sio cha kiongozi wa dhehebu lenu, wala dini yako, wala ndugu zako, wala baba yako, wala mama yako. Wote mtasimama mbele ya kiti cha enzi. Utasema nini? Kwa kama umekuwa na tabia kama ya Petro na ya Kefa, acha unafiki, simamia kweli, simama katika Injili. Na kama hujaokoka, wewe uko mbali zaidi. Kwa nakupa fursa leo, ifanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Sitaki kuwa mnafiki tena. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, karibu katika familia ya Mungu na ukabidhi mkono mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.